Dada Anna, karibu sana.
Asante madam.
Umetokea wapi? Umetusikia wapi?
Mi nimetokea Kitunda na kuwasikia niliwasikia tu kupitia rafiki yangu.
Ah, okay.
Kuna rafiki yangu yeye yupo Zanzibar, nilimpigia simu ili anitafutie kazi, akaniambia rafiki yangu, huku kazi zipo ila matumizi ya hela ni makubwa Zanzibar.
Wapi uko Zanzibar?
Akasema ila kuna watu wapo mtandaoni, mimi sina simu kubwa enda naye. Kuna watu wapo mtandaoni, nilijaribu kuingiaga siku moja na niliwatumia tu meseji na wakanijibu, ila nipo kwa sasa hivi niko kwa dada yangu, labda nikupe namba zao. Yaani wale watu ukiwatumia meseji wanakujibu. Na akanipa namba.
Mmesikia sifa zenu? Mkitumia watu message mnajibu. Haya ndio mambo nataka kusikia. Sio nimepiga simu yani haipokelewi. Yaani nikishasikia tu malalamiko, simu zetu hazipokelewi, amjibu message. Yaani nachanganyikiwa, nasema watu nafukuza wote leo leo.
Ndo akanipa namba. Nilituma kweli meseji. Na nilikuwa na salio nikasema ngoja tutume meseji kwanza. Nikatuma. Kapita kama masaa mawili matatu, akanipigia.
Wow, ukapigiwa.
Alinipigia Dailiza.
Safi sana.
Alivyonipigia ndo akanipa maelekezo kwamba inatakiwa nichukue vifaa, akanielekeza. Basi nami nikafuata hizo process, nilipomaliza nimaliza siku moja, kesho yake nikaja.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo umekuja lini?
Nilikuja Jumatano wiki iliyoisha.
Okay.
Ndio.
So kwa nini umekuja? Huu ni msimu wa sikukuu. Wenzio wako huko wanakula sikukuu, wewe umekuja huku kwa ajili ya kazi.
Ndio. Sikukuu ni hela madamu.
Sikukuu ni hela, eh? Nipe tano.
Sikukuu ni hela.
Sikukuu ni hela. Yaani jamani, wanawake wangekuwa na akili kama Anna, tungefika mbali. Sikukuu ni nini? Ni hela. Yeah, na Anna amechelewa kuja. Wakati tumeanza hapa tumeongea hivyo hivyo jamani, mimi nawaambia nyie, mimi nilifikiri mwezi wa 12 kituo kitakuwa hakina wadada kwa sababu wanakula nini? Sikukuu. Haya, dada Anna, unatafuta shilingi ngapi?
Naam.
Unatafuta mtaji wa kwenda kufanya biashara gani?
Mimi nilipata kuanzia milioni 1, yani kuanzia milioni 1. Milioni 1 ni hela nyingi sana ukiwa na malengo.
Kuanzia milioni 1. Sasa kabisa kabisa, yani kabisa. Kwa hiyo wewe unatakiwa tu ukae kwa kutulia, ufanye kazi. Mimi nawaambia, yani hizi kazi umefanya sana miaka miwili mitatu. Umefanya sana.
Ndio.
Hapo na hapo unataka mtaji wa uhakika ili uweze kupanga chumba chako na uanzishe biashara yako iweze kwenda.
Ndio.
Lakini kwa mtu ambaye ana haraka sana, basi mwaka mmoja pia anatoka na mtaji. Mwaka tu mtu anapata mtaji wake. Kwa hiyo sisi tunakutakia kila la heri, nenda kapambane.
Ndio. Amina. Amina.
Yaani umetufurahisha, sikukuu ni hela. Yaani unataka hilo mwanamke yoyote ambaye hana hela alafu anajifanya ngoja sikukuu zipite, sikukuu ni hela.
Kweli.
Wewe hela, ukiwa na hela kila siku kwako ni sikukuu. Kwa hiyo toka, changamka, kapambana, fanya kazi. Asante sana Anna kwa hilo neno. Yeah.
Samahani madam, labda mimi tu ningependa kutoa shukrani zangu kwenye hichi kituo.
Tena tumekutendea nini jamani?
Yaani nawashukuru tu sababu nilipofika hapa sikutegemea kama nitapata hiyo chance.
Kwa nini?
Nashukuru tu nimepambania sana. Sababu mimi niishia tu darasa la 7. Kwa hiyo lakini pia mimi najiamini kwenye kazi zangu, najitahidi. Yaani Mungu alinipa nguvu na akili kiukweli.
Kila mtu kapewa nguvu na akili. Mungu ametupa wote. Yaani kila mtu, na hata mimi mwenyewe nimeishia la 7, lakini kwa sababu ya njia ya kutaka kujiendeleza najua vitu vingi sana.
Ndio.
Wewe ukiamua kutafuta maarifa, maarifa sio tu lazima uende shule zile ambazo zilikuwa tumewekewa na wazungu. Usipopata hiyo bahati, unaendelea kujielimisha kwa njia nyingine. Kuna vitabu, kuna semina, unahudhuria, unasikiliza watu wa maana, wanaongea mambo ya maana. Usikilizi umbea, sijui leo fulani kafanyaje, sijui kafumaniwa, sijui yule kaachwa. Najua wanawake kwa umbea hatujambo kufuatilia sasa huyu nani kaachika, nani kafanyaje, lakini mimi ni vitu nisivyofuatilia kabisa. Katika eneo ambalo Mungu namshukuru amenisaidia, niliweka kabisa malengo kwamba sitaki kufuatilia umbea.
Ndio.
Mimi kila siku nikiamka, wanaokana mimi wananiona kama sijashika kitabu, nasikiliza mafundisho ambayo yananijenga. Kwa hiyo ukifanya hivyo unakuwa. Kwa hiyo unawezekana umeishia la 7, lakini maarifa ulionayo ni zaidi ya mtu aliyefika chuo kikuu kwa sababu ya experience ulionayo na kokote kule ulikopita katika kujifunza.
Kweli.
Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa tunawashukuru viongozi wangu waliokuwa wananiongoza, wamenipambania sana, kwa nashukuru. Nataka tu nitoe shukrani zangu kwao.
Hamna shida, tunashukuru na wewe pia kwa kutuamini na kuonyesha moyo wa shukrani, kwa sababu kuna wengine wakija hapa kwa kweli wanaishia kututukana. Hatujamkosea, amekuja hapa tumekaa naye vizuri, akifika huko wale lolote. Mimi nawaambia haya, si hatuna lolote. Mungu ambaye ametuweka hapa kuwahudumia atakulipa. Anakaa baada ya muda huko, samani naomba nije. Naambia wewe si ulienda kutuchamba kwa bosi wako ukasema hatuna lolote, sasa hivi unatutafutia nini? Kwa sababu Mungu atakuweka wazi tu. Wewe utatusema kule, bosi wako anatupigia, anasema huyu dada mlenipa kwanza anawasema. Umeelewa eh? Sasa unajua biashara siku zote inavyoanza, hata wewe utakapoenda kuanza biashara huwezi kuanzia juu. Ni kaburi tu linaanzia juu. Vitu vyote vya mafanikio vinaanzia wapi? Chini. Kwa hiyo kwa mfano hapo mkijikuta mmekaa wengi, mmerundikana, ni sehemu ya kuanzia maisha. Lakini sisi tuna ndoto za kuwa na kituo kikubwa chenye hostel kubwa ambacho kila dada atakuwa anakaa kwenye chumba chake, lakini lazima mbuyu uanze kama nini? Mchicha. Sasa wewe ukienda huko kutanua mdomo wako, hana lolote, nakwambia tunakaa wengi. Sasa unataka ukae naye, basi wewe toka. Mnakaa wengi si upo kwa sababu unatafuta fursa. Kama unaona tunakaa wengi toka, kwani umelazimishwa? Yaani kuna watu wanaongea vitu vya kijinga jinga ambavyo hawajui nini maana ya maisha. Hata mimi hapa nilipo, licha ya kwamba nimefika, nashukuru Mungu sana kwa hatua niliyofika, lakini sio mwisho wa malengo yangu. Malengo yangu niweze kuwa na kituo kikubwa sana ambacho kina facilitation zote, ikiwa ni sehemu pia nzuri ya watu kukaa vizuri. Lakini for now mawazo usipoyafanyia kazi hayawezi kufika. Lazima uanze pale ulipo, pale pale kidogo kidogo pale uanze, ndio Mungu akuamini. Kwanza ukifanya vizuri kama tunavyofanya, ndio Mungu atuamini kwamba mnaweza kuendesha kituo kikubwa, atatufungulia na tutafika. Si ndio jamani? Karibuni sana.
Asante.
Karibu sana Anna.